Okay, sasa tutaongea kidogo juu ya kuamini kwa Mungu anapenda kutubariki kwa wingi. Kuamini kuwa Mungu anapenda kutubariki kwa wingi. Jina moja ya Mungu El Shaddai, maana yake ni zaidi kuliko tunavyohitaji. Yaani ni Mungu wa kutosheleza na zaidi kuliko tunavyohitaji. Yaani wanajaza kikombe mpaka kinafurika. Na hiyo inawezekana kwa sababu Mungu hana mipaka wala hana viwango ambayo tuseme ikishafika hapa imekwisha, au upana wa upendo wake unafikia hapa halafu hakuna tena. Hana kikomo, haishiwi. Hakuna asichokijua au kuliweza. Ni muweza yote, anafahamu kila kitu, ana kila kitu. Mungu anatupatia njia ya kumfikia. Aliumba ulimwengu kwa ajili yetu. Soma Zaburi 15 na 16. Na vyote ambayo tunapewa, tumepewa kwa sababu tumtumikie Mungu, tumpende Mungu, tumsifu Mungu, tushirikiane na Mungu, tushiriki kazi pamoja na Mungu. Kwa hiyo baraka tunazopewa ndani ya maisha yetu sio tu kwa ajili yetu, tujikalie tu tufaidi baraka. Hapana, kuna kusudi. Mungu anatoa kusudi apewe sifa. Anatupa sababu ya kumsifu. Na anapenda kupata sifa kutoka watoto wake. Kama vile wewe wakati mtoto anakuambia anakupenda, au wakati unaona mtoto anajivunia mzazi wake, unajisikia. Wakati unaona mtoto wako anakufurahia kwa namna fulani, wewe kama mzazi unajisikia. Na hata Mungu kama mzazi wetu, kama baba wetu, anajisikia anapoona kwamba sisi tunamsifu, sisi tunapenda kushirikiana naye, sisi tunapenda kushirikiana kazi naye, kazi ya Mungu. Mungu anatoa kutoka hazina yake. Tusome Wafilipi sura ya 4. Wafilipi sura ya 4 na mstari wa 19. Na Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji kwa kadri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu. Kwa kadri ya utajiri wake. Sasa kadri ya utajiri wake, unajua mara nyingi tunasema kwa kadri ya uwezo wangu nitakusaidia. Maana yake nitakusaidia pale ambapo ninaweza. Na tunaweza tukasema hivyo na tukajua kwamba tukishindwa ni kama vile tumejitetea kidogo. So nimekusaidia kadri ya uwezo wangu Bwana. Sasa kadri ya uwezo wa Mungu haina, yani si kwamba kuna mwisho wake. Hapana. Maana yeye, unajua, kama tuseme kama ingekuwepo ukosefu fulani katika hazina ya Mungu, yeye anasema na inakuwa. Leo nimeshiwa magari, gari inatokezea. Kwa sababu yeye neno lake lina nguvu ya kuumba. Kwa chochote kile ambayo kwanza hakuna upungufu katika hazina ya Mungu, lakini kama ingekuwepo angenena na angefidia pale. Mungu alipowaumba Adamu na Eva waliishi bila ya kukosa kitu. Aliwaweka katika bustani wa Edeni yenye maana ya utajiri, uwingi na fahari. Ndio maana ya Edeni. Jina inaelezea hali aliyotutakia sisi wanadamu na sehemu ambayo alipenda tuishi.
Yeye hakuwa na kusudi kwamba tuwe tukose vitu. Kwa hiyo sisi tulitakiwa kuishi katika utoshelezi na katika kuwa na zaidi. Yaani ni kwamba unakula embe unatafuna mara mbili, nyingine unatupa kwa sababu kuna nyingine hapo. Shanipata? Yaani huhitaji kumaliza hii kwa sababu unajua kuna kingine. Ingawa labda ni picha mbaya kwa sababu ni kama kudharau kile ulicho nacho. Lakini anyway, ni kwamba maisha yetu, kusudi ya Mungu, maisha yetu yawe na utele, tuwe tunatoshelezwa. Kuwa na maisha ya kufurika maana yake ni kwamba tunayo tunachokihitaji na zaidi, kusudi tuwe na uwezo wa kutoa kwa wengine kwa kuwasaidia na mahitaji yao. Kwa hiyo sio kwamba tuwe na zaidi halafu tuanze kuweka, turundike hazina au kuweka weka weka weka. Mungu anapokubariki, kusudi lake wewe pia uweze kubariki wengine. Kwa hiyo wakati anakubariki na mali, wewe unaweza ukawasaidia watu. Unaona? Kwa sababu kuna kiwango cha uwezo wetu wa utumiaji. Yaani wakati umeshiba, umeshiba. Si ndio? Umeshiba, uko fresh. Umeshiba. Kama imebaki unaweza kumpa mwingine akashiba na yeye. Hiyo ni kusudi ya Mungu. Na hiyo ni hali inayohusu kila eneo la maisha. Muda, nguvu, upendo, afya, ufahamu, hekima na kwenda. Maisha haya ya makusudio ya Mungu yanajumlisha kila kitu. Kama wewe una elimu, unaweza ukawasaidia watu na elimu yako. Unaweza ukawafundisha wengine. Kama una nguvu, unaweza ukawasaidia na nguvu yako. Kama una muda, unaweza ukatoa sadaka ya muda. Kama unasikia upendo, unaweza ukaonyesha huu upendo kwa kuwapenda watu. Unaona, mambo yote haya ambayo tunayapata, tumeyapata kwa makusudi ya utawala wa Mungu. Kwa hiyo tunatoshelezwa, lakini wakati sisi wenyewe tumeshiba, tumetosheka, tutoe. Inafurika isinamwagika, toa. Na ajabu ni kwamba tunapotoa tunabarikiwa na tunapata zaidi. Kwa hiyo kabla ya mwanadamu kuanguka katika dhambi, hapakuwa na ukosefu wa kitu. Umaskini na mambo mengine yanayoonyesha ukosefu wa namna mbalimbali ni chemchemi yake kwa shetani. Yeye ni mwivi. Ukisoma Yohana 10:10. Yeye anakuja kuiba, anakuja kuharibu, anakuja kutuletea taabu tu. Lakini haikuwa hivyo katika plani ya asili. Sisi wenyewe tulijiingiza katika hiyo shida. Umaskini sio baraka, ni laana. Kushindwa kulipa madeni na hata kujikopa kwa namna nyingine, ingawa sasa hivi uchumi, system ya uchumi katika nchi nyingi sana ni kwamba unajikopa halafu unailipa. Mara nyingi inakuwa hivyo kwa sababu ni vigumu kuishi na kuweka fedha kiasi cha kununua kwa mfano nyumba. Hapa Sweden ni watu wachache sana ambayo wananunua nyumba kwa kuilipa cash. Unajikopa halafu unakuwa ukilipa, ni kama vile ni kodi ambayo unalipa benki. Ndio namna hiyo inavyofanyika. Na ni system ambayo tunaifanya. Lakini kununua nyumba kwa njia hiyo halafu kushindwa kuilipa, hiyo sio baraka. Hiyo ni kama laana. Na kujiingiza katika uchumi na hali ngumu ya kiuchumi, hiyo ni laana kwa namna fulani. Na Mungu anataka baraka juu yetu. Kwa hiyo mambo hayo yote hayakuwepo kabla ya mwanadamu kuanguka, na mapenzi ya Mungu hayakuwa sisi tuwe na uhaba. Alipenda tuwe tutoshelezwe katika kila hali. Sisi wakati tunamjia Bwana, tunamfikia Bwana, tunaingia agano na Mungu. Mungu alipofunga agano na Abrahamu, alianza kutayarisha njia ya kuepuka na tabu hizo na kuungana na Mungu tena kama kusudi lake la awali lilivyokuwa. Hiyo ilikuwa ni plana ya Mungu ya kumweka mwanadamu katika hali sawa tena Ulianza zamani sana. Ni process ambayo imefanyika katika miaka maelfu na maelfu sasa hivi. Agano ni makubaliano ya pande mbili, na maana yake ni kwamba pande zote zinawajibika kwa 100%. Unapoingia katika agano, ukipatana kitu na mtu, unawajibika kufuatana na mapatano hayo. Na ndivyo ilivyo na agano au mapatano yetu na Mungu tunapoingia katika imani ya Kikristo. Kwa upande wetu ina maana ya kwamba Mungu ana haki ya kututumikisha kama anavyohitaji kwa makusudi ya mapenzi yake. Kama anahitaji vipaji vyetu, vipo kwa ajili yake. Kama anahitaji mali au kitu kingine, tuko tayari. Sisi tuko kwa ajili yake. Inaanza kuwa chungu? Hapana. Yote ulionayo, unayo kwa ajili yake, sio kwa ajili yako tena. Sisi tumeweza kuingia katika agano hili kwa sababu tumenunuliwa na damu ya Yesu. Katika Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 19 na 20 tunasoma hivi: au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu mliyopewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe, maana mlinunuliwa kwa thamani. Sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Unaona, mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Sisi wazima wazima ni mali ya Mungu. Kuna faida ya kuingia katika agano na Mungu. Na agano yetu inatufanya kuwa wana wa Mungu. Kwa hiyo yote ya Mungu ipo kwa ajili yetu. Kwa sababu mwana ni mrithi wa baba. Unapokaa katika nyumba ya baba, unafaidi mali ya ile nyumba. Unafaidi kila faida ya ile nyumba, wewe kama mtoto wa hiyo nyumba. Si rahisi kama wewe ni mtu wa nyumbani, unasikia njaa, unakwenda kutafuta chakula jikoni wakunyime. Ambapo kama ni mtu wa nje ambaye si wa nyumba hiyo, akiingia ndani, anaingia jikoni, watu wameona ni mwizi wa chakula. Ambapo wewe wa nyumbani una haki kwa sababu wewe ni mtu wa nyumbani. Na sehemu hii ni ya muhimu sana, kwa hasa bila hivyo maisha ya Kikristo hayawezekani. Mali yote ya Mungu imewekwa kwa ajili yetu. Kwa hiyo sisi kama vile wewe na mimi tuko tayari kujitoa kwa ajili ya Mungu, na ninatumaini tuko hivyo, hata yeye yuko tayari kujitoa kwa ajili yetu, kwa sababu ni agano ya pande mbili. Kwa hiyo pande zote mbili zinawajibika. Na kwa upande wa agano yetu, Mungu ndiyo ameandika hiyo agano. Yeye ndiyo ameitunga hiyo agano. Na yeye ni mwaminifu. Kwa hiyo yeye hata ivunja hiyo agano. Kwa hiyo Mungu alitukaribisha katika agano, yeye ni mwaminifu kwa ahadi zake zote. Hapo kuna wakati mwingine tunaingia katika kujaribiwa, tunaanza kutafuta faida ya agano bila kutafuta ushirikiano na yule tuliyeagana naye, tulioingia agano naye. Kutafuta baraka bila kumtafuta yule anayetoa baraka ni kosa. Ukianza kutafuta baraka ya mali, baraka ya uponyaji, baraka ya hiki na hiki na hiki, lakini huna shida ya kumjua Mungu, unakosea. Soma Mathayo 6:33, 6 na 31 na 32, sehemu zote hizo. Labda tuzisome, si vibaya, tusome. Mathayo nilisema 6.
Mathayo 6 kuanzia 31, tuone inasemaje. Msisumbuke basi mkisema tule nini au tunywe nini au tuvae nini, kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Kuna hatari ya kutafuta maisha ya mwili bila kumtafuta Mungu. Anasema tafuta utawala wa Mungu kwanza, mambo mengine yatajiseti. Katika Zaburi 23:1 pia tunasoma kwamba ngoja nisome kabisa, ninaifahamu kwa Kiswedish lakini saa nyingine ninahitaji kusoma Kiswahili maneno, nikienda tu Kiswedish saa nyingine ninakosea. Kwa hiyo twende na maneno kama yalivyoandikwa katika hiyo Biblia yetu. Bwana ndiyo mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Na hiyo ni ahadi kutoka kwa Mungu, hatutapungukiwa kitu. Na eneo moja ambayo ukiangalia kihistoria, Wakristo wengi au baadhi ya makanisa mengi, misimamo mengi ya kanisa, wamekuwa na shida ya kukubali baraka za Mungu katika sehemu ya mali. Na msingi wake, mawazo kama hayo hatuyakuti ndani ya Biblia, tunaikuta katika falsafa ya Kiyunani. Maana katika falsafa hizo kulikuwepo dharau kwa mambo yote ya kimwili na mahitaji yote ya kimwili. Lakini msimamo huu uko kinyume sana na msimamo ya Biblia. Na utakaposoma, kuna kozi ambayo tunaiandaa na ambayo utaweza kuisoma ni ya falsafa. Na utakaposoma falsafa utaanza kuona kwamba Ukristo umeambukizwa mawazo ya falsafa na inatuendesha katika Ukristo wetu, ambapo haina msingi ndani ya Biblia, ina msingi katika falsafa, yani mawazo ya kiakili ya kibinadamu. Kwa kifupi, hekima ya kibinadamu, falsafa. Lakini tumeambukizwa nayo katika historia kiasi kwamba imekuwa kama vile takatifu na tunadhani ni mawazo ya Mungu, lakini yanaweza akasimama hata kinyume na Mungu. Na moja wapo ni kwamba mali ni mbaya, mwili ni mbaya, roho ni nzuri peke yake. Hayo mawazo si ya Kikristo, si ya Kibiblia. Na Mungu aliumba mambo yote ya kimwili, alisema ni chema. Mwanzo 1:4. Soma Mwanzo 1:10, 12, 18, 21, 25 na 31. Mara 7 anasema kwamba alichokiumba ni chema. Kwa nini? Kwa sababu ni chema, of course. Mungu alifahamu kwamba shetani atawaingizia wanadamu mawazo ya namna hiyo. Kwa hiyo Mungu anapenda kuonyesha wazi sana katika neno lake kuwa mambo ya mwili ni mazuri. Mungu hana tabu na mambo ya mwili. Kinyume na hiyo, aliumba vyote tunavyoviona na alipenda. Alikuumba wewe kama ulivyo na mwili wako. Aliniumba mimi kama nilivyo na mwili wako, na alisema ni safi. Unaona? Kwa hiyo tusidharau mambo ya mwili, tusidharau miili yetu. Kwa hiyo tumekusudiwa kutumia mambo ya kimwili. Yaani anaposema mambo ya kimwili ni vitu. Vitu. Na hata sisi wenyewe Mungu anapenda tutunze miili yetu. Mungu anapenda tutunze mali yetu. Amewekwa vitu vingi ndani ya dunia kwa ajili yetu. Kwa hiyo tufaidi na tuitunze. Kuto kufanya hivyo ni kudharau zawadi ya Mungu kwetu. Mungu alipombariki Abrahamu na alipobariki Israeli, aliwabariki katika kila eneo la maisha. Soma Mwanzo 13:2, Kumbukumbu la Torati 28:1-14, Zaburi 105:37. Ona, soma, ona, elewa. Mungu anapenda kukubariki katika kila eneo na maisha.
Fedha, yani cash, ni zana ya kuweza kueneza Injili. Abraham alikuwa tajiri sana, Isaka alikuwa tajiri sana, Yakobo alikuwa tajiri sana. Lakini hiyo haikuwa kizuizi kwa kumtumikia Mungu. Mungu hana tatizo na utajiri, lakini anachukia tamaa na ubinafsi. Wakati utajiri na tamaa ya fedha inapotuendesha, hiyo ni kitu ambayo haitoki kwa Mungu. Msingi wa uovu sio mali, ni tamaa ya mali. Soma Timotheo wa kwanza 6:9. Tamaa ndiyo dhambi. Ikiondoka, mali inaweza kutumika kwa kazi zote nzuri, kazi ya Mungu. Unaona? Kwa hiyo mali yenyewe haina ubaya. Vitu vingi ambayo sisi tunaona kwamba hii dhambi, hii dhambi, haina dhambi yoyote, ni kitu. Utumiaji wake, tamaa ya hiyo kitu, dhambi. Lakini kitu chenyewe haina, ni kitu tu. Katika Luka 8:3 tunasoma Mungu hana tatizo na mali. Yeye aliweka katika kazi yake ya uumbaji, lakini mali imekusudiwa itumike, sio kuabudiwa. Unaona, wakati mwingine watu ni kama wanaabudu mali, wanaabudu utajiri, wanaabudu vitu kama hivyo kwa sababu wanaitamani kwa nguvu zao zote. Utakuta mtu anajisumbukia kujipatia utajiri kiasi kwamba anasahau hata Mungu. Kuna wengine wanampenda Mungu, ni watajiri wa ajabu, lakini utajiri wao unatumika pia katika kazi ya Mungu. Na utakuta wanatajirika zaidi kwa sababu wanabarikiwa zaidi, lakini wao mali ile sio kitu cha umuhimu kuliko Mungu. Ukisoma katika Marko 10:29 na 30 tunaona kwamba ukijitoa kwa Mungu, yeye atajitoa zaidi kwako. Ukweli huo ukiingia ndani ya ufahamu wetu ni hatua kubwa sana katika maisha yetu ya imani, katika utendaji. Yaani sisi tunapojitoa kwa ajili yake, sisi tunapokuwa tayari kutumia mali yetu, uwezo wetu, elimu yetu kwa ajili ya kazi ya Mungu, Mungu anakuja kutubariki na tunapewa baraka kutoka kwake.